Niwashukuru wote ambao waliratibu zoezi hili na wakazungumza na vyama vyote. Natambua wamezungumza na CCM na vyama vingine vyote, lakini hatimaye wakafanya maamuzi ya kuja Chadema. Hongereni sana, karibuni sana, na mmefanya chaguo sahihi. Nchi hii, ndugu zangu, ina zaidi ya vyama 20 vya siasa. Kuna vyama viko serious, vina agenda serious, na kuna vyama vimeegesha kwamba vinaonekana kama vyama vya siasa lakini sio vyama vya siasa, ni biashara za siasa. Chama chetu ni chama ambacho ni chama cha watu, ni chama chenu. Kwa yeyote aliyeingia Chadema leo na aliyeingia jana, na mimi Mbowe ambaye nilianzisha chama hiki na wazee wenzangu miaka 30 iliyopita, wote tuna haki ndani ya chama hiki. Tumekijenga chama hiki kwa gharama kubwa. Kuna watu wamepoteza maisha, wamepoteza viungo, wamefungwa, wamepotea. Tumepata madhila ya kila aina, lakini tulikataa kutolewa kwenye mstari. Dhamira yetu ya kuijenga Tanzania moja yenye kuangalia ustawi wa kila mmoja wetu haijawahi kubadilika. Azma yetu kubwa ya kuwa kwenye chama hiki. Ndugu zangu mliojiunga na Chadema leo, nimefarijika sana kwa sababu mnatoka katika ukanda wa mwambao, mwambao wa bahari ya Hindi. Kwa miaka mingi safari ya kukijenga chama hiki tulianzia zaidi bara, na sisi tukiamini sana katika ushirika. Kwa tukaona ukanda wa pwani ni ukanda ambao ulikuwa umeshikwa zaidi na wenzetu wa chama cha wananchi CUF. Tukaamini katika kushirikiana na kuacha ukanda huu wa ukamate ilivyokuwa. Huko nyuma tuliamini sana katika kuunganisha vyama. Na Chadema hata kwenye katiba yetu ya chama kuna article inazungumza kwamba Chadema ni chama ambacho kitajitahidi kuunganisha vyama. Lakini azma yetu hii mara nyingi imekutana na misukosuko kwa sababu wenzetu mbele ya safari ukengeuka. Kwa hiyo hatimaye Chadema tumesema wajibu wetu tutaufanya, sio kwa kuunganisha vyama. Tutafanya wajibu huu kwa kuunganisha wanachama wenyewe, wananchi wenyewe. Kwa badala ya kupoteza muda kupatana na vyama ambavyo havina dhamira ambayo ni moja, tunaona tunapotezeana muda. Wananchi wana uhitaji wa chama imara. Wananchi wana uhitaji wa chama mbadala. Wananchi wana uhitaji wa umoja. Sasa badala ya kutengana vyama 10, 20, sisi Chadema tumejitolea, tutafanya kazi ya kuzunguka kila kijiji cha nchi hii, kila kata ya nchi, kila kitongoji, kila mtaa, kila nyumba tutagonga. Tunahitaji kuliandaa taifa kwa sababu ya mabadiliko makubwa siku za usoni. Kwa hiyo mmekuja kwenye chama sahihi, tufanye kazi hii kwa pamoja. Chadema ni chama cha fursa. Tutawakumbatia wote, wa imani zote, wa makabila yote, wakubwa na wadogo. Chama hiki tunakwenda kukijenga sasa hatua kwa hatua, kukiandaa kwa ajili ya ushindi mkubwa mwaka 2025. Ndugu zangu, sera kuu ya chama chetu, sera kuu inayotawala vyote, inabebwa na maneno manne: uhuru wa watu, haki za watu, demokrasia kwa watu, maendeleo ya watu. Haya maneno manne ndio yanayobeba sera kuu ya Chadema. Kwa hiyo kila sera yetu lazima iweze kuoanishwa na maneno manne haya: uhuru, haki, demokrasia na maendeleo ya watu. Siasa ambayo mwishoni haiwezi kasababisha tukabadilisha mifumo yetu ya kiuongozi, kiutawala na kiuchumi, wananchi wakaneemeka, hizo sio siasa, ni uchafuzi.
Ndugu zangu viongozi mliokuja na wanachama mliokuja, mmekuja kwenye chama sahihi. Na wale viongozi wa Chadema wapokeeni hawa. Nisisikie kuna kiongozi yote wa Chadema eti anawazuia kwa sababu anaogopa nafasi yake itaondoka. Ataondoka yeye. Hawa ni Watanzania wenzetu, wapewe jukwaa wafanye siasa. Dar es Salaam ina kata 102, ina majimbo 10 ya uchaguzi, inakuwa mikoa 5 ya kichama, ina mitaa 566. Ninyi mtaingia katika operation ya kanda ya Pwani. Tunawahitaji, tutawatumia na ninyi mtakitumia chama tuwafanye kazi ya wananchi. Ndugu zangu, mageuzi makubwa ya kisiasa katika kila nchi huanzia makao makuu ama kwenye jiji kubwa. Sura ya mageuzi ya Kenya huanzia Nairobi. Sura ya mageuzi ya Uganda huanzia Kampala. Hali kadhalika ukienda Zambia sura yake inaanzia Lusaka. Kwa kushirikiana nanyi, tunataka tuibadilishe Dar es Salaam kabisa. Tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa mwaka 2015. 2020 walishakachua. 25 15 mnakumbuka tukiwa kwenye Ukawa. Tulifanya kazi pamoja, tukapata wabunge, tukapata mamea, tukapata manaibu mea, tukapata madiwani, lakini hapo katikati mwenda zake akafanya yake, yakaenda hivyo. Kwa hiyo tunataka turejeshe heshima yetu kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwa mkoa wa Pwani, kwa mkoa wa Tanga, Lindi na Mtwara, ukanda wote wa Mwambao ambao kwa nyuma tuliuacha kwa wenzetu wa CUF. Sasa tunaingia miguu miwili, tukaunganishe Watanzania wote kitongoji kwa kitongoji, tuweze kulikomboa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi. Chama chetu kinaongozwa na sheria ambayo inajengwa katika katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama. Tutawakabidhi nyaraka mbalimbali za chama, na nyaraka zetu za chama vile vile ziko kidijitali. Ukitaka katiba ya chama unaweza ukaipakua. Kuna nyaraka nyingi mtajifunza na mtavielewa kwa muda. Lakini ninyi ndugu wanachama, chama hiki uweze kujiunga nacho ni lazima uweze angalau kulipia wanachama shilingi 2500, alafu unapata kadi ya kidijitali kila mwaka. Hayo mengine mtafundishana, mtaelezana. Tunataka tujenge chama kikubwa chenye uwezo wa kuongoza dola, kilicho sauti ya watu, kwa sababu chama kinachoongoza nchi yetu leo kimekuwa ni sauti ya wenye fedha, sauti ya viongozi wakuu, hakililii maslahi ya wananchi wadogo wadogo huku chini. Kwa hiyo narudia tena, tutafanya kazi hii kwa juhudi kubwa, na mjisikie nyumbani. Kama mkijikuta kuna mtu yeyote anawakwaza mahali kokote, tafadhali ofisi yangu iko wazi, ofisi ya katibu mkuu taifa iko wazi, ofisi zote za chama hiki ziko wazi. Chama hiki ni cha watu wema, watu wastaarabu, na hakika na nyinyi ni watu wema sana na ni watu wastaarabu. Karibuni sana tufanye siasa na siasa za uhakika. Kwa hiyo taifa hili linahitaji umoja, na sisi kwa pamoja katika umoja wetu, tutaijenga Chadema, tutaibadilisha Tanzania. Hakika haya yanawezekana. Kwa muda mrefu sana CCM waliamua kuanzisha vyama vingi ili kututenga. Wakoloni walisema ukitaka kutawala taifa watenge uwatawale, si ndio jamani? Kwa hiyo tukajitenga makundi madogo madogo, ili kundi moja linaitwa CUF, kundi lingine linaitwa CCM, kundi lingine linaitwa CUF, lingine Chadema, lingine NCCR, TLP, UMD, sijui TLP, vyama 20 vya kazi gani? Lakini vyama vingine vimeundwa kwa kuegeshwa ili vilete division, mpasuko katika vyama vya upinzani. Tunaona viongozi wetu wanavyokwenda vizuri, wanafika hatua wanakengeuka, wanabadilisha misimamo bila kuambia ukweli wanachama, vyama vyao vinaingia katika migogoro. Chadema tumesema tutaendelea kusimama imara, tutasimama imara wakati wote, na mnaokaribishwa Njooni mjenge siasa safi, siasa ya ushindani wa haki. Sitapenda kuwachosha sana, ila niwahakikishie mtapata fursa wote kama vile bwana Chadema mwingine anavyopata. Yaani ninyi sasa hivi ni wanachama kama alivyokuwa Mbowe, na mna haki ndani ya chama hiki kama aliyokuwa nayo Mbowe. Hata ukitaka kugombania wenyekiti wa chama taifa, karibuni mpiganie, haina shida. Kwa hiyo nilipenda tu kuwapa hiyo assurance, hakuna mwanachama mgeni. Chama hiki tunaamini kila mtu na imani yake. Ukiwa Muislamu una haki ya kuwa kiongozi Chadema. Ukiwa Mkristo una haki ya kuwa. Usipokuwa na dini yako, hayo ni mambo yako binafsi. Tunafanya kazi ya siasa na makundi yote. Sio, mnanielewa jamani? Wala hakuna mtu atabaguliwa kwa ajili ya imani yake ama kwa ajili ya kabila lake. Hiki ni chama cha kuwaunganisha Watanzania wote. Ukienda Rukwa leo tumeenea, ukienda Songwe tumeenea, ukienda Mbeya, ukienda Iringa, ukienda Njombe, ukienda Kagera, ukienda Kigoma, ukaenda Mara, ukaenda Mwanza, ukaenda Shinyanga, ukaenda Simiyu, Manyara, Kilimanjaro, Arusha. Hiki chama kiko Tanzania nzima. Hakuna chama cha upinzani kinaweza kufikia hata 10% leo ya nguvu ya Chadema Tanzania bara. Kwa hiyo mmefanya uamuzi sahihi kuingia kwenye chama sahihi ambacho kinawaunganisha Watanzania wa makabila yote, mikoa yote. Sisi hatuna mkoa huu ama mkoa huu tunauacha, mikoa yote tupo. Katika uchaguzi mkuu uliopita tuliweza kusimamisha wagombea ubunge katika majimbo yote kabla ya kuenguliwa. Katika kata zote nchi nzima tuliweza kusimamisha wagombea udiwani. Wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa tuliweza kusimamisha wagombea 96% ya vijiji na mitaa yote Tanzania nzima. Sasa yawezekana wengine walikuwa ni dhaifu, wengine walikuwa wana nguvu, lakini tuna mtandao mpana hivyo. Kwa hiyo mmeingia kwenye chama ambacho mtasikia uzito wake, mtasikia kishindo chake. Ukikaa ukaangalia kwenye mitandao kila siku utasikia kishindo cha Mwanza, utasikia kishindo cha Mbeya, utakiona kishindo cha Kigoma, utaona kishindo cha Arusha, cha Kilimanjaro, utajisikia sehemu ya chama kikubwa, na hakika mmekuja kwenye chama sahihi.